Watazamaji wa KTV TZ Online, mwendelezo wa taarifa zetu ambako Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametembelea eneo la Mpiga Duri ambalo linatarajiwa kujengwa bandari mpya pamoja na eneo la Kinazini ambalo linatarajiwa kujengwa mji wa kisasa, ikiwa ni miongoni mwa juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kukuza uchumi na kuimarisha maendeleo ya ustawi wa jamii. Rais amefuatana na viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar akiwa makamu wa pili wa Rais Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, mawaziri wa wizara mbalimbali na viongozi. Akiwa katika ziara hiyo, Dkt. Shein ameagiza mamlaka, taasisi zinazohusika na eneo la pembezoni mwa bahari ambalo linaanzia Bwawani Mpiga Duri mpaka Maruhubi kuharakisha matayarisho ya eneo hilo ili kupisha utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bandari ya mizigo. Pia Rais ametumia nafasi hiyo kusisitiza haja kwa taasisi husika kuwatafutia ufumbuzi wa haraka wananchi wanaofanya shughuli zao katika eneo la Maruhubi ambalo litajengwa bandari mpya kwa kuwapatia eneo maalum ambalo lilitengwa huko maeneo ya Kihinani, wilaya Magharibi A. Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Maulidin Castico anaeleza zaidi juu ya eneo hilo.
Napenda kusema tu kuwatia moyo vijana kwamba nia na madhumuni ya serikali inawazia mambo mazuri sana. Waendelee kuvumilia na kusubiri, kwa sababu eneo lililokuweko walikuwa wanatafuta ni sehemu ambayo ilikuwa inawapa ajira wanawake na wanaume. Lakini kwa kuwa kuna utaratibu wa kuweza kupanua bandari, nao pia wana utaratibu wa kwenda kutengenezewa mahali pengine mbele kidogo, ambapo patakuwa ni pazuri, patakuwa na utaratibu wa mambo ya kisasa. Wanatengenezewa mashine zitakazoweza kusaidia kuanika dagaa kwa urahisi, namna ya kuwavua kwa urahisi na kuwaweka pale, na pia miundo mbinu itakayoweza kufanyika kuweko mahali pale.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Miundombinu Mawasiliano Mustafa Aboud Jumbe ameelezea kuwa eneo hilo liko tayari kwa utekelezaji wa mradi huu wa bandari. Katibu mkuu huyo ameeleza kuwa eneo hilo linalotarajiwa kujengwa bandari mpya ya mizigo litakuwa na awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza litakuwa na ukubwa wa mita 400, eneo la awamu ya pili litakuwa na ukubwa wa mita 600.
Tumezungukwa na bahari pande zote na njia nzuri ya usafirishaji ambayo ni rahisi ni baharini. Kwa hivyo bandari ni kitu muhimu sana kwetu sisi, hatuna option. Kwa sababu tuna alternative mbili, kama sio usafiri wa baharini ni usafiri wa angani. Angani inakuwa ni kuna limitation zake. Kwanza huwezi usafiri na mizigo mizito, lakini pia huwezi, nauli pia inakuwa kubwa. Kwa hivyo usafiri wa baharini ndio njia nafuu.
Kwa upande wake, waziri asiyekuwa na wizara maalum Juma Al Khatib ametoa maoni yake kwa kumpongeza rais kwa hatua ambazo anachukua katika kuhakikisha Zanzibar inapiga hatua kimaendeleo.
Kuambia vijana na wananchi wote wa Zanzibar tuunge mkono serikali yetu inaongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein, kwa sababu mpango huu wa kujenga bandari ni mzuri na ni mkubwa sana kwa Afrika Mashariki. Bandari hii itakuwa ya kisasa na kutakuwa na meli kubwa zinakuja hapa kufunga, na vijana wetu wengi watapata ajira na makampuni mengi yatakuja hapa kuwekeza. Kwa hivyo hizi ni fursa ambazo kwa zinatengenezwa kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na kilichopo sasa, tuache kupigia porojo la kisiasa lililokuwa halina tija, tufanye kazi, tuunge mkono serikali, tumuunge mkono rais katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa nchi yetu.
Ni miongoni mwa taarifa ya rais hiyo kama ulivyoshuhudia kupitia KTV TZ Online. Ili uendelee kupata taarifa zetu, fuatilia kupitia Facebook, Instagram kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.